Wakala wa Nishati utatoa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuanzisha kiwanda au mtambo wa kuzalisha mkaa mbadala unaoitwa Rafiki katika mkoa wa Geita. Na napenda kutumia fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru na kuwapongeza ndugu zetu wa STAMICO kwa ajenda hii ambayo wameianzisha, ambayo inaenda kuchangia katika ajenda ya taifa ya kuhakikisha Watanzania tunahama kutoka kwenye nishati ambayo sio salama kuingia kwenye nishati salama zaidi. Mtambo huu utakuwa unatumia makaa ya mawe kwa ajili ya kuzalisha mkaa ulioboreshwa ambao unaweza ukatumika kwenye majiko yale yale au yaliyokuwa bora zaidi. Baada ya kutumia mkaa wa kawaida au kuni, sasa hivi tutakuwa tunatumia huu mkaa wa Rafiki ambao kama nilivyosema asili yake ni makaa ya mawe. Na wote tunafahamu sasa hivi kuna kampeni ya kitaifa ambao Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio champion wetu kuhakikisha kwamba kama taifa tunahama kutoka kwenye nishati ile tuliyozoea ya kutumia kuni na mkaa, ambayo athari zake zimeshaelezewa. Kuna athari za kimazingira na athari za kiafya. Kama taifa tumekuwa tukipata changamoto na hasara kubwa sana, kwanza ya kupoteza misitu, lakini pia kupoteza maisha au kuathiri afya za watu wetu.
Maelekezo ya serikali ni kwamba taasisi zinazohudumia watu zaidi ya 100 zinatakiwa zihame kutoka matumizi ya nishati chafu kwenda matumizi ya nishati safi. Kwa hiyo Rafiki Briquette ya STAMICO peke yake imeshagusa taasisi 203. Wakala ndio hao 44, lakini tunaendelea kuwaongeza. Na target ya mitambo, andiko letu la awali ilikuwa ni mitambo 22. Lakini tunaenda tukiongeza kutokana na mahitaji. Kila kitu kinaenda kwa utafiti. Hatuwezi tukaleta yote kwa mpigo kwa sababu huwezi kujua mahitaji yanakwenda vipi, kwa sababu hii nishati safi zipo nyingi. Kuna hii ya kwetu, kuna na zingine. Kwa hiyo tunaendelea tukiangalia pia na upepo wa ushindani na mahitaji, ndio tunaendelea kuziongeza. Sasa hivi tutakamilisha 6 ambayo tumeweka kwenye mikoa ambayo nimeitaja, lakini utafiti ni endelevu kuangalia mahitaji ni mangapi na wapi, ili kuendelea kuziba hayo magepu.
Tumetembea masokoni na tumetembea kwa wananchi ili kutoa elimu wautambue mkaa safi rafiki ya mazingira Brigade. Kwa kweli wananchi wameupokea kwa mwitikio mkubwa sana na wanautaka sana, na tulikuwa paka tunaona makontena yanachelewa. Kila mmoja ambaye anayesikia au anayeuona mkaa huo anajaribu kuutumia, na kwa hakika mkaa huo unapika vizuri na una moto mkali sana.